Na mtazamaji wa TUSTV, tupo katika uwanja huu wa Mji Mwema ambapo tunashuhudia mtanange huu kati ya timu hii ya Tandika United Sports Club na timu ya Mikwambe. Lakini nipo na mratibu wa mashindano haya ambaye atajitambulisha majina yake na kisha ataelezea mawili matatu ama mchezo mzima na mashindano namna yanavyoendelea. Mratibu, karibu.
Kwa jina naitwa Kasim Ahmadi, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion ambao ndo waratibu wa mashindano haya ya Samia Cup 2025. Kama mnavyofahamu, mashindano yetu yalishirikisha jumla ya timu 32 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tukaanza hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni home and away, na sasa hivi tuko katika hatua ya pili, raundi ya mtoano, kwamba katika hatua hii anaofungwa basi anakuwa hayupo katika mashindano, ambapo tunatafuta 16 bora. Tunategemea kwa mchezo wa kesho ndio tunatamatisha raundi hii, tunapata timu 16 ambazo zitapambana kwa ajili ya kuelekea robo finali. Leo kama ulivyoanza kutueleza mtangazaji wetu ni kwamba tuko kati ya Chamaruba FC kutoka Mikwambe pamoja na Tandika United. Ni vijana ambao mechi ya kwanza walituonyesha mpira safi kabisa na ulikuwa ni mpira ambao umebalance kwa pande zote mbili. Vijana walicheza mpira wa kufundishika na walimu wao, na kama ilivyo kawaida ya michezo yetu hii, mmoja lazima apatikane kuwa ni mshindi. Katika mechi ya kwanza Tandika United iliibuka kwa ushindi, na hivi leo wamekuja kutupa karata yao tena kwa mara nyingine kuhakikisha wanatetea ushindi wao ili waweze kuendelea nafasi nyingine katika hatua ya 16 bora. Naam, mtangazaji wangu.
Na labda zawadi ni nini, faida kwa mashabiki wa soka?
Katika mashindano yetu haya, kwanza tulivyokuwa tumeanza kwa ugawaji wa jezi katika vilabu vyote shiriki 32. Tumegawa jezi, lakini pia tunategemea mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ambapo mshindi wa kwanza ataweza kuondoka na kitita cha shilingi milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1,500,000 na mshindi wa tatu atapata jumla ya 500,000. Lakini mbali ya hivyo tutakuwa na mfungaji bora, golikipa bora, na pia tunaangalia timu yenye nidhamu na waamuzi pia ambao wameweza kutendea haki katika hatua zote, seti bora ya waamuzi nao pia hatujawaacha hivi hivyo, watakuwa na zawadi zao.
Hapa tunashuhudia vipaji ambavyo kwa kweli ni vipaji visivyokuwa na majina, na nyie kama waandaaji ama waratibu mmekuwa mkiandaa mashindano mbalimbali kila miaka, na hatimaye wachezaji hawa hawa tunawaona wanaokuja kucheza ama waliocheza mwaka juzi na ndio leo wanacheza. Vipaji vinaonekana na nyie mpo karibu. Mnafikiria nini kuhusiana na hivi vipaji, aidha kwa kuvinyanyua, kuvisogeza kutoka hapa vilipo na kuvipeleka mbele, ikiwa kama mmeshaviona kwamba ni vipaji vya kujitosheleza?
Jambo zuri ambalo tunalo hapa sisi mashindano yetu ya Samia Cup, kwanza tuna sapoti juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kukuza na kuendeleza vipaji. Sasa tunaporudi katika kukuza na kuendeleza vipaji, ndio dhumuni kubwa ya kuanzisha mashindano haya. Kwa maana kuna maskauti mbalimbali wanakuja hapa, kuna ligi mbalimbali ambazo zinaendelea kucheza. Mimi mwenyewe ambao ni mratibu wa mashindano haya, pia ni mwenyekiti ambaye nilikuwa na timu ya Ungindoni African Sports Club ambayo nilifanikisha kuipeleka hadi kanda kituo kwa ajili ya kupandisha daraja. Na pia katika juhudi tulizozifanya tuna wachezaji wasiopungua takriban 6 kutoka ukanda huu wa Pwani, kwa maana hii wilaya ya Kigamboni, ambao sasa hivi wako wanachezea Premier League, takriban 6 wanacheza Premier League. Kwa mashindano kama haya wanaonekana na wanapata timu nyingine za kwenda kuchezea mbele. Kwa hiyo hata mashindano haya dhumuni kubwa ni kukuza na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo tunaangalia na kuna watu ambao wanaangalia vipaji vya wachezaji mbalimbali kwa maana ya kuendeleza na kuwatoa kwa namna moja nyingine. Kikubwa ni kuwaomba walimu wao tu pale ambapo tunaona kwamba kuna mchezaji anafaa kuendelea katika hatua nyingine kutokana na mashindano haya, basi nao waungane pamoja na sisi na sisi tuweze kuwatafutia vilabu vingine ambavyo wataweza kuonyesha ujuzi wao zaidi.
Una ombi lolote kwa wadau wa maendeleo ya soka?
Naam, ombi letu ni lile lile kwamba mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao unachezwa hadharani na kila mmoja anauona. Na pia tunapocheza mpira kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. First of all, kuna mambo ya huduma za kwanza. Kuna kuumia wachezaji uwanjani na vitu vingine, lakini jambo la pili pia kuna zana za kufanya jambo hili litimie, ikiwepo mipira, sawa, waamuzi bora na vitu vingine. Lakini tunahitaji wadhamini na wadau wajitokeze zaidi ili kupandisha zawadi ziwe kubwa zaidi. Zawadi zinapokuwa kubwa na hata vilabu vinakuwa na morali zaidi ya kushiriki katika mashindano mbalimbali yanayoendelea. Kwa hiyo niwaombe tu, sisi kama TPMSP lengo letu ni kuzunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kombe mashindano haya ya Samia Cup. Kwa bado tunakaribisha wadau mbalimbali wajitokeze kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukuza vipaji hivi na kutuchangia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunapata vitendea kazi ikiwepo jezi, mipira na vitu vingi. Tuna watu wa huduma ya kwanza pia, madaktari bora waliokuwa sahihi kuweza kutusaidia katika hiki ambacho tunachokifanya ili tupate Tanzania yenye michezo bora hususan katika swala zima la football. Tuko nafasi ya 6 kama sikosei katika barani Afrika. Mategemeo yetu sisi kama taasisi ya Twende Pamoja na Mama tunataka tuifanye Tanzania kuwa ni nchi ya football kama walivyotangulia wenzetu Brazil na watu wengine. Sisi Tanzania tunaweza. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tuhakikishe tunaweza kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya mpira. Hilo ndio ombi letu kwa wadhamini.
Samba mokili etonda bilonge samba. Samba.